Shalom shalom, ndugu mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Tuna furaha tena siku ya leo. Nimesema tuko na furaha sababu siko peke yangu leo, niko na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha tu kwa majina yake. Lakini leo tutaongelea kitu moja muhimu sana sana ambayo itakusaidia katika maisha yako ya leo na ya baadaye. Leo tutaongelea kitu kinaitwa heshima, respect, respect, respect. Ndio tutaongelea leo. Kwa hiyo kuwa makini sana na hakikisha kwamba unakuwa tena na ukarimu, unakuwa na moyo wa kushirikisha wengine. Kwa hiyo una share tu hii video na watu wengine na rafiki zako, lakini kumbuka kwamba tunakuongelea leo kuhusu heshima. Unahitaji heshima, unastahili kuheshimiwa, na leo tutakwambia kitu gani unatakiwa ufanye ili upate hiyo heshima. Mungu akubariki sana na Mungu akuonekanie siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Tunashukuru sana.
Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji?
Ndio.
Karibu.
Kwa majina naitwa Pastor Bisimwa Gospel, na pia nafurahi tena kumwaliko ambao nimepewa na mtumishi wa Mungu Pastor Bienvenu Wanzire. Mimi nafurahi wakati tunakutanana, sababu huwa tuna debate ama tunaongelea ama tunazungumza kwa vitu vya kusaidia taifa la Mungu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Unajua wakati watu mmekutana kuna kusudi la Mungu, na inatakiwa kuwe sana makini kwa watu ambao unakutana nao. Sijaingia kwenye mada, lakini nataka tu niseme kwamba angalia quality ya relation ambazo uko nazo, wale marafiki zako.
Ndio. Ndio.
Kitu gani mnashirikiana, kitu gani mnasaidiana, mnatoka wapi, mnaenda wapi? Kwa hiyo ni muhimu sana. Sijui uko na neno gani, sababu hatujaingia kwenye mada yetu, lakini mko anasema tu kwa ajili ya watu tunaokutana nao. Uko na kitu
Kabla hatujaingia ku mada yetu, kwanza ni mshukuru Mungu kwa hii jambo ambayo mheshimiwa anamaliza kusema. Unajua grandeur yenye mtu anaweza taka mu maisha iko inalingana na watu ambao mtu ule anakutana nao maisha. Batu ambao anataka bamusogelee ama batu ambao anajisogezea ye mwenyewe. Na mi kwa kumkuta Pastor Bienvenu, mi nakumbuka ilikuwa siku moja niko mkanisa lake ambalo alikuwa anaongoza, na akaniona tu akanisalimu na akasema naweza penda nikuje nisalimie kanisa la Bwana. Na kuanzia pale mahusiano yetu kaendelea. Ni kusema Mungu anaweza kutanisha na mtu, lakini hali yako ya kuishi na ule mtu itabakilisha ule mtu karibu yako.
Kabisa.
Ndio.
Ndio maana unajua unaweza sema kitu kwa watu ambao wako kwenye ndoa. Dada, uko mrembo, uko mzuri, uko na shape, uko na quality zote kabisa za nje hivi. Zinaweza kukupatia ndoa. Mwanaume anaweza kupenda akakuoa sababu alikuona uko mzuri, lakini kenye kitakuikalisha kwa ile ndoa isibomoke, isivunjike siku moja ni tabia yako sasa.
Kweli. Tabia itafanya mtu elewe ya kwamba amefanya chaguo iliyo njema. Sababu wote wanaweza kukuona na wote wanakutamani na wote wanakupenda, lakini bitakupatia nafasi muroho ya ule mtu ambaye alikupenda ni namna gani utaishi naye. Sababu wengi wamependwa lakini wakaachwa. Kwa nini? Waligundua kwamba haiko kile ambacho alikuwa nje ndio kiko ndani mwake.
Okay. Na kuhusu watumishi wa Mungu, sababu tunapenda sana kudiscuss mambo ya watumishi wa Mungu. Kwamba unaweza kuwa na upako, unaweza kuwa na wito, unaweza kuwa kabisa yani na ujuzi mkubwa sana ya mambo ya kimungu.
Ndio.
Lakini yenye tafanya ile huduma yako iendelee na ikuwe baraka kwa watu, haitoshi tu kukuwa na upako, haitoshi tu kujua mistari ya Biblia, tabia.
Tabia. Unajua mtumishi wa Mungu, kwa kuongelea ile nimegundua ya kwamba wakati mtu kweli hana ile wito wa Mungu atakopie matabia zenye ziko zake, sababu iko trop difficile mtu ambaye iko na malengo na Mungu, mtu ambaye Mungu ameita kufanya mambo makubwa ajitie mu matabia zenye zitamutosha mu mwenendo wake. Unaweza kuwa uko na upako, uko na neno, unajulikana na watu Na una kibali, niseme sehemu ambapo unafanyizia huduma yako, lakini hali yako ya kuishi na wale watu ambao unaoongoza itadetermine kesho yako huduma yako. Ndio maana mimi nazoea kusema ya kwamba qualité ya kwanza ya serviteur de Dieu ni namna ambayo iko nayo mbele za watu ambao wanaongoza. Mtu akijua kujiheshimia ye mwenyewe na pia kuheshimia wale ambao Mungu amemupa, atakuwa amejijengea madhabahu mumioyo ya wale watu.
Tabia ni kitu ya maana sana. Hii tutaongelea siku nyingine, lakini kwa leo tunaachia hiyo pale sababu naanza sikia vitu vinafika kuhusu hiyo mambo.
Vitu vinakuya.
Lakini tutaongelea siku nyingine. Mungu akubariki sana. Leo tuko naongelea heshima.
Heshima.
Heshima, respect. Na heshima ni kwamba wewe ambaye uko unatutazama saa hii, kwanza ujue kwamba Mungu amekuheshimu.
Ndio.
Na Mungu anataka, sababu yeye amekuheshimu, anataka watu wa kuheshimu. Sasa inawezekana wakati mwingine unajikuta kwamba haujaheshimiwa. Wakati mwingine unajikuta yani watu wanakuona bure, wakati unastahili kuheshimiwa. Sasa tutaenda polepole na tutakwambia vitu ambavyo mimi naamini vitakusaidia kuweza kupata hiyo nafasi yako, heshima yako ambayo Mungu yeye mwenyewe kwanza amekuheshimu, na lazima pia watu wakuheshimu.
Ndio.
Mtumishi wa Bwana, unasema nini kwanza? Kitu gani kinaweza fanya mtu apate aheshimiwe, ikuwe kwenye society unaishi na majirani zako ili wakuheshimie, naomba nini? Uko kazini unafanya kazi na watu wengine ili wakuheshimie, naomba nini?
Ndio.
Uko kiongozi, sababu kuna viongozi hata wengine hawaheshimiwe. Yani utasikia tu mtu kuna muongea ongea ovyo, wakati Biblia inasema na viongozi wanastahili kuheshimiwa.
Ndio.
Lakini wengine hawana heshima. Unaweza kuwa kwenye ndoa yako, huko mwanaume huko mwanamke, lakini partner wako hakuheshimie tena na kuonaga tu saka kitu fulani hivi. Unaweza kuwa mzazi uko na watoto, lakini watoto hawakuheshimii. Unaambia mtoto fanya hivi, mtoto anakuambia niache. Sasa kitu gani kinaweza fikisha mtu kwenye hiyo level, na kitu gani sasa tutaingia hapo sasa kuangalia namna gani mtu anaweza kurudishia hiyo heshima yake?
Kwanja ni mada ya mzuri ambayo itakufanya tu partager ulake na itakufanya uendelee na tufata, sababu tunazungumzia kitu ambayo iko mu société actuelle na kitu ambayo inafaa kwa sasa. Kwanja tuzungumzie heshima. Kwanja nini njo heshima? Heshima ni ile hali banakukamataka nayo mu société ama kwenye uko. Inaweza kuwa mukanisa, inaweza kuwa mukazi, inaweza kuwa muquartier, inaweza kuwa kwenye unakuwaka batu banakukamataka aye façon gisi wale watu wanakukamataka njo utadetermine neno tuko naongelea heshima. Na heshima kungambo yangu mie ni ile namna mzuri yenye batu banakamataka mutu, ile maneno mazuri yenye batu wanaongeleaka juu ya mtu,
Treatment nzuri kwa ajili ya mtu njo heshima ambayo anakupatia.
Ndio. Ile kuonekanwa kwako mbele ya watu gisi unawezaka ionesha, na pale utagundua ya kwamba hapa niko na bana ni kubali, niko na heshima hapa, ninakubalika, na hapa ninakuwa na hii kitu ambayo inanifanya niendelee kuishi na watu bila wasiwasi na bila shida yote ile. Kunyaba yangu ndio vile ndeza zungumza kwanja kwa hii jambo ambalo nauzungumziwa juu ya heshima kwanja.
Sasa heshima, kitu gani kinaweza fanya kwamba mtu wamuheshimie kabisa? Yani unajisikia kabisa hapa wananiheshimia. Kitu gani kinaweza fanya wanaheshimia mtu?
Kitu ya kwanza kenye kinaweza fanya mtu anaheshimiwa ni yeye kwanza kujiheshimia mwenyewe. Ile kukuwa na ferme assurance na we peke. Unajua iko sawa vile tunaweza ongelea upendo, kama mtu hajawahi jipenda ni vigumu apendwe ama apende. Ni kusema kama mtu hajafikia kujiheshimia, iko tres impossible watu wako karibu yake bamuheshimie.
Sababu heshima inatokana na mtu yeye peke kwanza. Na mtu asipogundua ya kwamba ninapashwa nijiheshimishe watu ambao niko nao, watu ambao mimi naongoza, watu ambao mimi nakomalia, watu ambao ni watumishi wangu, wajakazi wangu, nyumbani kwangu, kujamaa yangu, kwetu, inanibidi nioneshe ile heshima kwanja mie mwenyewe. Watu wataona namna gisi mimi najiheshimia, watataka wanikamate gisi kwanja mimi najikamata. Sababu iko très impossible mi peke nifanye mambo ya kunichafula alafu nitake watu wanipende, wanisafishe, iko impossible.
Watu wakusafishe.
Mtu kwanya inabidi kwanya kuwe na heshima, ile estime de soi ya kufanya bitu bie bina reflecte butu muyeye, bitu bina reflecte maturité, grandeur na esprit ya responsabilité muyeye, itafanya batu wanasema huyu ndugu anastahili heshima sababu kwanja ye peke anafaka bitu vinamheshimilisha. Ndio.
Kwa hiyo amri ya kwanza ili uheshimiwe ni wewe kujiheshimu.
Ni vile.
Yaani wewe mwenyewe unajua matendo yako unayofanya inaonyesha unajiheshimu. Kwa mfano uko mtu mchafu. Yaani uchafu ni kitu kibaya. Sasa wakati hauko safi, kwa mfano, usitarajii kwamba utaheshimiwa.
Ndio.
Wakati unaongea ongea ovyo, unaongea vitu havina maana. Yaani usifikiri kwamba yani watu watakukubali wakati uko unaongea ovyo, sababu Biblia inasema kimjazacho mtu ndio kinatoka ndani.
Njo kinamtoka ndani.
Kwa hiyo maneno yanatoka ndani mwako inaonyesha hali ya nafsi yako na roho yako, ndio kitakutoka.
Ndio.
Sasa uangalie ni maneno gani unaongea, vitu gani unafanya, namna gani unatembea, namna gani unaishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio guarantee, amri ya kwanza ya wewe kupata heshima. Jiheshimie mama, jiheshimie baba, jiheshimie kijana, jiheshimie uko chief kwenye company, jiheshimie uko kiongozi fasi fulani, jiheshimie uko kaka mkubwa kwenye nyumba, jiheshimie.
Ndio.
Wale wadogo wako watakuheshimia kufuatana na heshima ambayo umejipa wewe mwenyewe.
Mtu wa Mungu amezungumzia jambo nzuri sana pale kusema ya kwamba kuongea mingi. Unajua wakati mtu anaongea banajua ni nani na banajua nini anawazaka na nini iko mu roho yake. Wakati mtu hajaelewa maneno ya kuongea mbele ya watu na anaongea kwa kuongea tu bila kumaanisha kitu, atazarauliwa na watu. Sababu atakuwa compare sa vile un perroquet mwenye iko nasema vyenye haezi hata rudilia, haezi hata jua na havina maana. Ni kwamba unapoongea hakikisha unajenga, hakikisha unasaidia, hakikisha unafunza. Maneno ya kutoka mkinywa yako basi ikuwe maneno yenye kila mtu atapenda aisikie. Pale utapata heshima. Ndio.
Okay. Hapo unanikumbusha, unajua kwenye hii mitandao kuna watu wamekuwa masuperstar sababu ya kukosa heshima, sababu ya maneno. Ukisikia tu anaongea inatakiwa kwanza ushushe volume, natakiwa uweke kabisa earphone kwenye masikio. Sasa wale nao mbona ni mastar sasa, wale watu wenye wanaongea wanatukanana kwenye mitandao lakini ni masuperstar.
Kwanja kitu ya kwanza Pastor Wanzire, mtu kukua kujulikana hayamfanya kuwa na heshima.
Wow, rudia pale vizuri, kazia pale.
Ni kujua anajulikana munini na anafanyaka nini juu ajulikane. Pastor, kuko batu benye banavuma ku TikTok, ku internet, benye hauna wakati ya kutanana nabo na hawezi penda mtu akuone naye. Oro anajulikana na navuma. Ni kusema ya kwamba hata ukuwe na media yote na hata ukuwe tajiri, byenye unafanyaka njo bitakuheshimilisha. Peu importe uko na ma views za mingi, mais sasa wanaangalia byenye unafaka, habina maana, habisaidie kitu na habikuheshimilishe. Hakuna siku tuonaka niseme aba watu kucheza mbalabala, president wa nchi ya waite, tunataka tuongee, nataka tujuane. Hautaona ile siku sababu hawana kitu wanaleta, ni michekesho, ni vitu ambayo habisaidie societe. Alors ni ile yenye miku ngambo yangu mina naona kwa ile jambo ya kuongea, hata kama unapata watakusikia. Unajua pastor, tuko na watu ambao wanaishi kutokana na maneno wanasema. Avocat anaishi kutokana na byenyeko naongea, gisi ana defendre mutu na pia niseme mwalimu pia anaishi na ile connaissance yenye iko nayo yenye iko na libere kwa wanafunzi na ma secteur différent, hata na ba théologue, hata chez ba pasteur tunaishi parce que tunaongeaka vitu Na vile vitu vinasaidia taifa la Mungu kuenda mbele. Ni kusema yale ambayo mtu anayoongea inaweza déterminer niveau ya responsabilité na maturité yenye iko nayo vis-à-vis na société iko ndani. Ndio.
Ndio maana kuwa makini sana na maneno unayoongea, sababu inakuidentifie, inakuonyesha wewe ni nani.
Ndio. Ndio.
Linda mdomo wako. Sikia, ulimi ni kitu kidogo sana, lakini Biblia inasema hata kwamba kwenye ulimi wako kuna uwezo wa kuua na kuna uwezo wa kuleta uzima.
Ndio.
Kwa hiyo kenye kinaweza kuwa kizuri kwako ni kwamba tumia ulimi wako kusema maneno yenye tajenga, yenye taleta uzima, yenye itafariji. Hata kama hautaeleweka, lakini basi jitahidi kuongea maneno ya heshima. Tuache maneno ya matusi, kuongea ongea vitu vya ajabu ajabu. Na watu wengine unamwangalia kabisa huyu mtu, unampatia kwanza heshima kumuona, lakini akifungua kinywa kuongea, oh my God.
Wakati ataongea anaharibu.
Unaona?
Anaharibu mazingira.
Na ngoja nikazie. Kuna vitu vingine hata wahubiri wengine hawana adabu. Mimi nasema kuna wahubiri namna yako ya kuongea
Kazi ya pale, kweli. Ya kutransmettre message.
haionyeshi heshima. Watu wengine wanaweza kuwa hawaelewi, lakini mimi naomba watumishi tuangalie pia namna ya kutransmettre message zetu. Kwa mfano, mimi nimeenda kanisa fulani, watu wanaomba. Watu wako naomba, alafu yule kiongozi alitaka, inatakiwa aseme kwamba tutulie, tukae kimya. Sasa yeye namna ya kusema kwamba tukae kimya, anasema mfunge vinywa, kila mtu afunge kinywa. Unaona, funga kinywa.
Funga kinywa. Japo uko naambia watu wazima, ba mama, ba papa.
Yani ile namna yako ya kuongea vile, mfunge kinywa, mkanisa huko naambia watu vile. Ungesema hapana, tutulie, tukae kimya mbele za Mungu ili tuendelee na kipindi kingine, au tusikie mtu fulani iko nafanya hiki.
Ndio.
Mimi unasema mfunge kinywa.
Ile
Unaona, yani usitumie pia nafasi yako kuongea maneno ambayo haifai, sababu wanakuheshimu, wewe ni kiongozi, kwa hiyo unaongea maneno mengine ambayo iko pembeni, iko déplacé.
ndio.
Tujitahidi sana kukontrole maneno ambayo tunatoa kwenye vinywa vyetu.
Ndio.
Tuko naongelea heshima na tumesema pointi ya kwanza ili uweze kupata heshima ni wewe kujiheshimia. Tumeongelea hapo tu kwenye maneno ya maneno. Maneno yetu inatuonyesha, inaweza kutuchafua au inaweza kutuheshimisha. Lakini kitu kingine pia inaweza kukupatia heshima au kukukosesha heshima. Kwa tuko naongelea kwanza wewe mwenyewe kujiheshimia, namna yako, muonekano wako wa nje pia inaweza kukuletea kukosewa heshima. Kwa mfano, uko mwanamke unavaga tu manguo ya uchi uchi ya kuacha mwili wako nje. Uko mwanaume we unavaga ushaweka mavitu kwa masikio. Yani uko muonekano wako wa nje tu inakuonyesha huyu tumuingize ndani atakaa wapi au tumpe nafasi gani. Muonekano wako wa nje inaweza pia kukupatia qualification fulani hivi.
Ndio.
Inaweza kupatia heshima au ikakuvunjia heshima.
Ndio. Ndio. Kwanja pasteur, souvent les Français disent l'apparence est trompeuse. Mengwa niongee kitu moja hapa. Nimewahi enda na mzee wangu kanisani, mimi nilikuwa mhubiri na nilikuwa mimi navala tu shati kawaida kisi ninavala hivi. Sasa yeye alikuwa anavala koti na alikuwa ananibebea Biblia wakati mmoja tunaendaka naye ananibebea kaya. Bakambeba kufasi yangu kwenye mie ndaikala. Bakanikalisha mu watu. Parce que mwalitupokea alikuwa anijui na pasteur hayaingia. Sa pasteur anaingia, no pasteur gospel ashafika hapa, ilikuwa Bukavu. No, njoo kanipatia nafasi kwenye nilikuwa naikala. Mimi nataka kusema nini? Apparence yako inaweza kufanya usifanyikiwe ama usipate unaweza tafuta. Jambo ya kwanza ile. Jambo ya pili ni kwamba apparence yako inaweza kukukotea batu wanafanana apparence yako. Iko trop difficile mtu mwenye anatembeaka mabilote, kifua mwatie waza, ananosha matatouage, anatia mabijou, bosita ongelea bingine, upende ukutanane na batu benye bako muma rang za ba ministre, muma rang za bachuruzi bakubwa, donc utakutana tu na wale watu ba ile tu ma niveau or. Ukiangalia saizi wale watu wako na niveau yenye hawezi tambuka kulingana na gisi wanavala. Mie ndeza ongea bien aimé dans le Seigneur, wakati kwanja unatoka kwa uko jeune, uko papa, uko mama, jiangalie mukio, jipange Sawa sawa, usitoke kunyumba ukurepasser repasser yako, angalia pantalon yako bien, panga kiato yako, angalia sura yako, chanua, uende mbele za watu kwe presentable, parce que kuna kwa bengine wanasema watu kwa tukosea adabu, bo benyewe habajiheshimie. Unakuya unakuwa sujet ya moquerie, wewe unakisa navala hakupanguza viato, chemise haikuwa repassée, hakuchanua. Na kama ni mwanaume nashaoa, huyu hakuna vyalifaka bibi yake iko bure. Kama ni bibi, bwanake na huyu marawa asijue, unakuta inakuletea kitu mu société yenye nakukosesha, banakukosea bo sio banakukosea adabu, mais wewe peke nyo naiprovoquer. Ni kusema ni kujitizama mwenyewe na unajifanya safi ili kwamba upendezwe na upendeze watu ambao watakusogelea. Na pia usisahau unajitia kwa malashi kidogo, unapita watu, unatosha harufu ambayo iko njema. Kuna kwa mtu munapishana naye, mon pasteur, muko mubisi, soit mko kumoto, soit mko mutaxi, unasikia mtu odeur hata inakufanya tout ça c'est pas bon.
Na indispose watu.
Et tout ça c'est pas bon. Alors il faut en tout cas kuprendre bien soin yako jusonenda mu société, usikue sujet ya moquerie. Ndio.
Tengeneza mwonekano wako. Mi nakumbuka wakati nimemaliza, nimetoka university, kaanza kutafuta kazi.
Ndio.
Tulikuwa na wajamaa wengine tukapeleka offre ya kuomba kazi na wakatupangia siku ya kwenda kufanya interview.
Ndio.
Sasa unajua gisi vijana tunavaa, unavala ushavala nani yako fulani, lakini siku ya interview nikaona ule mwenye anavalaga mapantalo ashaiachia huku chini, anatiaga tiaga mabiju manini, mwanaume ile siku ya interview hakuvaa vile, akavaa vizuri tu, nikamwona amevaa shati akaweka na kravati akaenda vizuri.
Ndio, ndio.
Nikamwona amependeza na akapewa kazi.
Ndio.
Akapewa kazi sababu ya muonekano wake, alikuwa vizuri, wakamwona kama vile, wakamwona responsable, wakamwona ni mtu mzima, akapata kazi.
Ndio. Apparence.
Ndio maana mimi nasema hivi, kila siku wewe rafiki, ukuwe dada, ukuwe kaka, kuwa kama vile uko naenda interview sehemu yote. Yaani wakati unatoka kwako, jua kwamba interview yako ni kwamba mtu mwenye atakuona akupatie qualification, akuite mheshimiwa au akuite mtu wa ovyo, gisi atakuona.
Ndio.
Yaani muonekano wako kupatia nafasi, muonekano wako inaweza kuonye, yani mtu anakupatia tu jina automatic gisi amekuona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana mimi nakushauri tu kwamba kuwa tayari kwa interview kila siku. Vaa saa mwenye unaenda kwenye interview kila siku. Mungu akubariki sana.
Ngoja niongelee pale kuweye kiana ambayo uko unatufata na pengine unaweza hujachumbia ama unaweza penda uanze sasa chumbia ama unachumbiaka lakini unakuwa na ile maproblem za kukataliwa. Unajua gisi unavala inaweza fanya mtu akukatale tu. Jeune mwenye uko mu société, apparence yako quand même inapashwa kuwa remarquable toujours. Kila unapotoka kwako kwenyu unaingia mubatu, soit toujours propre, hata kama una kwenye unaenda kwa ajabu, hata uende ukanisa, hauende ku ofisi, unatembea mu quartier, mais unatembea bien, montre yako ya mzuri unaitia hapa, unavala kama ni kikomo yako, unajiparfumer bien, kiatu yako ya mzuri, inakuwa style de vie yako, ili kwamba batu sio wanakuona sa mais il est toujours propre ukaka, anakuwa toujours msafi, itakupatia heshima. Na so nachumbia dada masa, ukaka anakuwaka hata kama una pesa. Kuna watu wengine kisi unavala ukaka anakuwa na pesa no, anaiwa njo jipanga, hata mango yako haiko ya bei, mais kama unaiwa jipanga vizuri itakukokotea watu na watakuwa baraka kwako. Ndio.
Asante sana. Tuko naongelea heshima na hapa tumekuwa kwenye pointi ya kwanza.
Heshima.
Leo tutaongelea pointi mbili tu ambayo inaweza ikapana ikakupatia heshima au ikafanya upoteze heshima.
Ndio.
Kitu cha pili ambacho nitaongea, tutaidevelope, inaweza kukupatia heshima ni kwamba au ikakukosesha heshima, ni kwamba jua kujiwekea mipaka, jua kujiwekea limit.
Heshima. Ndio. Kabisa.
Unajua, mtu mwenye unajitambua, mtu mwenye unajielewa, mtu mwenye unajua wewe ni nani. Yaani kuko vitu vyenye unajua hapa siwezi kuenda na hapa naweza kuenda, hapa hii siwezi kuvaa na hii naweza kuvaa, hii naweza kunywa, hii siwezi kunywa.
Ndio. Kweli. Na hii siwezi kunywa. Ndio.
Hii naweza kuongea, hii siwezi kuongea.
Siwezi iko bien.
Na wakati unajiwekea mipaka, yani nikwambie, sio kila mtu atavuka ile mipaka, sababu watu wanajua ya kwamba yani huyu inatakiwa uishie hapo.
Ndio.
Sikia nikwambie, mtu anaweza kukukosea mara ya kwanza, lakini sababu umeweka mipaka, mtu anaweza kukuvunjia heshima mara ya kwanza, sababu umeweka mipaka, hawezi kufanya tena ile kosa mara ya pili ya kukuvunjia heshima.
Ndio.
Ndio maana wakati kitu kimetokea, mtu amekukosea heshima, usimhurumie wala useme ngoja nijizuie, nitamwambia kesho, sababu kesho atakuja tena pale, atakupiga, atafanya tena kile kile kitu.
Ama nafanya zaidi ya kile.
Kama hautaki mapema sana kujiwekea mipaka. Nataka niseme, jua kenye unapenda na kenye haupendi, jua kenye kinatakiwa na kenye hakitakiwi. Inaleta heshima wakati unajiwekea limit.
Ndio. Mipaka. Mi nashukuru sana mheshimiwa, na muile tu kujiwekea mipaka kama unapenda ukuwe respecté. Unajua bitu vya ovyo, bitu bidogo ndio vinafanyaka mtu anazarauliwa na anakosewa na heshima. Niseme kwanja hii jambo yenye mtumishi wa Mungu anasema kujiwekea mipaka ni kuangalia nani anaweza kusogelea na unaweza sogelea nani, parce que mutaratibu za mtu chini ya jua ni kweli atakuwa na lazima ya mtu, lakini namna gani anaishi na ule mtu.
Sasa.
Unaona, ndeza kutana na Bishop Wanzire hapa, mimi naambia bwana, niko na problème ya loyer, nipatie $500 nilipe loyer ndakurudishia. Ona Bishop ananiheshimia, ananipatia $500 na nilipa loyer. Mais mimi na Bishop anakuwa mlazima ama délai ya kulipa inafika, mimi naanza kimbia Bishop na mimi nageuka aventurier wa kusema bongo. Ça veut dire aussi kujipa heshima ni kujifunza namna gani ya kuishi na watu ambao umekutanana nao, na zaidi kujua kulipa deni. Hii kujua kulipa deni, watu wengi hawajui kulipa deni, na moja baadhi ya vitu ambavyo vinabomoa heshima zaidi ya mwanaume ni deni. Unajua pastor, siku moja hivi wakati tunahubiri experience parce que tuko wanadamu, tunahubiri revelation et puis tunahubiri maneno ya Mungu, maneno ya Biblia, na haiwezi kuwa mbaya mtu kuhubiri ama kuongea ama kupana experience yenye alipitaka mondani. Nimewahi kopeshwa pesa na binti moja hivi, na ule binti alikuwa fie wangu wa imani, nilikuwa ninamuongoza katika safari ya kwenda mbingu, na kwanza sikumkopesha kwa sababu ilikuwa ni ninakuwa na ile malimiti ya mingi. Kuna vitu ambavyo siwezi lomba mtu ambaye mnaona huyu ni wa imani sana, unaona inabidi kuwa unachanganyisha vitu.
Ya, ndio hii tuko naongelea wakati unaweka limit.
Ndio limit
Yaani unajua huyu ni nani, huyu tu, hii mahusiano yetu inaishia kuwiki hapa, kuwiki kingine siwezi kuenda kwake.
inaishia kuiki. Sasa mie ile siku ile nikasema ngoja nimwambie. Akaniambia pale kama niseme nikafika mukama jeri.
Pale ukaanza vuka mipaka.
Akaniambia hakuna shida, kanikopesha kiasi cha pesa. Kweli nikafanya nakio kazi. Na hapo nikaitwa msafari ya injili kwenda hubiri Kongo, na muda kapita siku Uganda. Sasa yakafikiri nimeenda nimepotea. Na nilipokuja sikukuja na pesa zake. Sasa kanionesha mimi hiyo mambo sitajua. Mimi nakupa hii parce que peut-être itakusaidia na peut-être itakujenga. Nikaenda kanisani, nimepoteza namba zake, sijampata, sijui kama alikuwa ananitafuta pia kanikosa. Niko kanisani napangiwa mkutano kuhubiri. Najiandaa tu gisi mtu anajiandaaka. Naona binti anaingia ndani mule kanisani. Anaingia na sura moja hivi. Unaona wakati unapangiwa, unajua wakati mwingine unakuwa uko na meditate, uko naomba Mungu nitie nguvu. Anatuma Shemas ama Asha. Yeah. Wende unitie mchungaji, nina haja naye. Mbia no, mchungaji iko busy, mhubiri iko busy.
Mhubiri.
No, nina haja naye, iko emergency. Watu wakasema ngoja twende tumuite. Nikatoka nje, kanambia saa hizi unanipa pesa zangu ama tunaharibisha.
Au unaenda ubiri.
Ni Mungu alinitosha pale mpendwa. Ni kusema isingekuwa Mungu, heshima yangu ile siku ilikuwa inapotea. Ni kusema unapotwala deni, Jua kuilipa, najua kuongea na yule ambaye anakudai. Usipofanya vile utajipotezea heshima na watakuita bandit, watakuita aventurier, watakuita escroc, japo hujawahi kula ya mtu, lakini umeshindwa kulipa deni.
Hii pointi iko hii ndani ya kulipa deni. Nilikuwa naiandaa kwamba tutaongea ku pointi ya tatu ambayo inaweza ikapotezea mtu heshima, ni kushindwa kuheshimu maneno yako.
Ndiyo. Ndio.
Wakati unaongea vitu vyenye hauishi, unaongea vitu vyenye hauheshimu, una promise watu bila kutimiza zile promise, inapoteza heshima.
Ndio. Ndio.
Okay. Sasa turudi hapa, tulikuwa naongelea kwamba jiwekee mipaka. Dada, jiwekee mipaka, sababu namna ambavyo unakuwa unajiachia achia sana wewe utafikiri kuwa mkarimu sana, kucheka na watu sana, ndio kwamba we ni mtu mzuri, hauna majivuno. No, sikia nikwambie, kuna nafasi kwingine hautakiwi kucheka. Kuna nafasi nyingine hautakiwi hata kusalimiana. Kuna nafasi nyingine, yani kuwa unajua uko wapi na unatakiwa ufanye nini. Sio kila kitu ambacho kiko ndani yako ndio unaweza kukifanya sehemu yote, ndio unaweza kukifanyia fasi yote au kwa kila mtu. Yani jua kuweka limit kwa ma relation yako, kwa mahusiano yako. Huyu ni rafiki, ni mtumishi wa Mungu, tunafanya naye kazi ya Mungu, yani mahusiano yenu iishie pale. Huyu ni mtu tunafanya naye business, mudili mambo ya business, usilete mabiblia na mamistari ya Biblia kwenye business. Mipaka. Yani ukianza sema unakuja kwenye sehemu ya biashara, unaanza kukuja pale na mistari ya Biblia, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, watakuwa kama akili zimepotea, watakuwa nacheka, unafikiri kama wamechanganyikiwa, kumbe umeshapoteza heshima, haukujua kudetermine aina za ma relation ambazo uko ndani yake.
Ndio.
Ndio hiyo.
Na kwa ile zaidi sana kwa binti, unajua wabinti wanakuwa na mashida za mingi sana, zaidi sana msosiete, zaidi sana wabinti wenzao. Mie nilikuwa kama mtu mwenye nilikuwa napenda zaidi sana babinti bakuwe bastarabu, baongeaji, akuta mwenzake asimpite amsalimu, lakini ile Pastor Wanzira anasema ni kitu ya muhimu sana. Haiko orgueil na haiko mépris, ni kujua tu namna gani ya kuishi na aina fulani ya watu, ili kwamba usijiletee matatizo.
Ya watu.
Unaweza kujifanya we ndo unapendaka wote, wewe unapendewaka na wote, lakini kuna siku itakukotea shida na yule ambaye atalia ni weye. Ni kujua namna gani ya kuishi nao. Tumeumbiwa katika societe na tumefanyika tuishi na wenzetu, lakini ni akili yetu ya kutufunza namna gani ya kuishi na wale watu ambao Mungu ametukusanyisha nao. Tuko tunaongelea kwa hii pointi ya kujua kujiheshimia, ama namna gani unaweza poteza heshima yako ama kupata heshima mbele za watu.
Mungu akubariki sana mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Tunaishia hapo kwa leo na nakukaribisha kusubscribe kwanza kwenye YouTube channel yetu, alafu share hii kipindi. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao social media zote, kwenye YouTube kwanza, sababu huko utapata full story yote, maongezi yote, lakini pia kwenye TikTok tunapatikana. Mimi kwenye TikTok yangu ukiandika Past Bienvenu Wanzire utapata mambo mengi, video nyingi sana zitakusaidia kwenye TikTok yangu, lakini pia kwenye Facebook unaandika tu Bienvenu Wanzire. Kuna mambo mengi kwenye Instagram, kuna vitu tu, hakuna aventure, hakuna madansi za kukosa adabu, sababu ni heshima. Kwa hiyo utabarikiwa sana. Unaweza kusema page zako ambazo watu wanaweza kufuatilia.
Ndio. Kwanja na kushukuru sana mtumishi wa Mungu. Na pia nawashukuru wale ambao wako natutizama popote pale ambapo mlipo. Mungu wetu awabariki na Mungu aendelee kuwazidishia. Tunakuwaka tu ku Bienvenu Ministries en ligne na tunapendaka mukuwe na tufuata ili kwamba ikomae. Tunapenda tufikie kiwango ambao tutakuwa tunafanya zaidi ya hii. Na pia kama gisi mheshimiwa amesema, Ku ngambo yangu ukitaka kunitafuta, nitafute ku Facebook, utapata vitu ambavyo vitakubariki. Ukiandika Bisimwa Gospel utanipata, na ku TikTok ni ile ile Bisimwa Gospel utanipata, na nafikiri utabarikiwa.
Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.
Shalom.
Amen.